Na tukiingia michezoni, mtazamaji, ni kwamba makala ya kwanza ya mashindano ya ndondi ya Roar in the Ring yalifanyika siku ya sherehe za Mashujaa katika ukumbi wa Charter Hall jijini Nairobi. Katika shindano kuu la siku, Mkenya Denzel Onyango alimtandika mpinzani wake kutoka Uganda Sherifu Ngobi kupitia technical knockout. Kwenye kitengo cha cruiserweight katika pigano la featherweight, Albert Kimario aliibuka na ushindi dhidi ya Kingsley Mwancha, huku Melvin Eveno akinyakua taji la welterweight baada ya kumshinda Brian Mungai. Wakati huo Edwin Owinyo alimtandika Fred Omondi katika kitengo cha featherweight kabla ya Maurice Odera kumlima Duncan Otieno kwenye pigano la cruiserweight. Katika shindano la wanawake, Evelyn Akinyi na Elizabeth Akinyi walitoshana nguvu kwenye kitengo cha super middleweight, huku Praxidis Anyango akipokonya taji la super featherweight baada ya kumchapa Martha Akinyi. Mashindano haya ya Roar in the Ring yaliandaliwa na Milk Promotions.
By Denzel Onyango in just under 20 seconds here at the Nairobi Fight Night at the Charter Hall. Raw in this Fight Night. What a match. What a Out of the red corner, Evelyn wearing her red trunks there against Elizabeth Akinyi. Well, it is the first ladies fight that is happening here at the Raw in the Ring at Nairobi.
I must appreciate the big night that we've made tonight through support of the fans and all the supporters who have been here. But nonetheless, this is something that will be coming, introducing the new series that is Raw in the Ring. We have had many Raws, but the only last one is the one that has remained. So we are going to have a series of every month of the games, and we expect much more actions.
We are proud of you. You have tried, and I think the next one, it will be even better. Mungu akubariki sana, na tuko bega kwa bega, tutakusaidia.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba